Kidi na Chiduo, mmemfanya nini mke wangu? Mimi nimesafiri, nimemwachia biashara mke wangu aendeleze, nyinyi mnakwenda mnafanya mambo yenu ya ajabu kwenye biashara yetu. Mnajua mimi biashara ile mpaka nafikia pale nimefikia, nimepata matatizo ya kiasi gani? Nimetoa nini, nimeuza nini, nimefanya nini? Nyinyi niwaambie, nitawaharibia. Nitawaharibia, msiniangalie, nitawaharibia.
Sasa sikiliza, tusiwekane sana mkwara. Kwani wewe si unamjua mwenyekiti? Yupo J4. Nenda kwa J4, nenda kashtaki. Kama mjumbe wa nyumba kumi yupo Kitewa, nenda ukashtaki.
Hayo mnayoyafanya na mwenyekiti yanahusika nini? Mnafanya ushenzi kisa mnamsingizia mwenyekiti, mnamsingizia mjumbe, anahusika katika hii game.
Kwa hiyo wewe unatushtaki una alabi? Una alabi?
Una abi? Haya PF3 unayo?
Unayo?
Unajua nyinyi msilichukulie poa. Ukijua hivi wenzio wanajua hivi, na ukijua hivi wenzio wanajua hivi. Niwaambie,
Mume wangu nini tena?
watoto wamekomaa, wamekomaa, wamekomaa.
Wamekomaa?
Hey, wewe, wewe.
Hey. Njooni nyinyi. Sema wewe, hey.
Ye, njoni hapa. Kumbe waoga eh?
Nimeminya hapa.
Umekiminya hata mimi nimeminya.
Ama. Kumbe ndio maana kakimbia lako.
Eh. Kakimbia kajuu.
Wewe kwenye kuminya tuambiane, sio tunaminya wote, nguvu zinaisha.
Eh. Zinaisha. Mimi niliminya kwa mbele.
Na mimi baba yuko mbele.
Wewe uliminya kwa nyuma.
Meno kiunoni bwana.
Ah, uliminya nyuma.
Kiunoni. Oh.
Eh, John sasa.
Joli.
Eh.
Watu hatuna elimu yoyote.
Eh. Eh.
Tunakula wapi kama sio choma ulete?
Eh. Eh. Umo umo na sisi tunapiga umo umo.
Umo umo.
Eh.
Kila mbuzi anakula kutokana na urefu kamba yake.
Kula ule wa kamba yake. Na kizuri kula na ndugu yako.
Ndio.
Eh.
Na ndio maana mke wangu mie, mke wangu mie, mke wako wewe, mke wangu mie.
Eh, ah, eh, ndio. Eh.
Huko sio kuzuri.
Huko.
Mimi nakwambia kama tunaelekea huku na wale wameelekea huku, tunakutana pale Twanga Pepeta na mgongo mgongo.
Eh. Mm. Mm. Mgongo wa kudo.
Bwana kudo unajua?
Najua kudo.
Na kumbe wa mjini.
Zola za humu tu. Humu tu. Hapo wanajichubua sana.
Ndio Mkongo bila kujichubua.
Eh. Eh.
Yaani yuko lazi alale chini kuliko akose perfume.
Eh.
Na vipodozi.
Na vipodozi. Sawa. Eh, kwa hiyo huko.
Wapi?
Eh.
Huku. Tangulia wewe na kujua na kuachaga nyuma.
Hapo.
Yaani ungekuwa Mkongo ungependeza unajua. Kila siku unakata viuno. Unajua wewe.
Oh.
Oh.
Mke wangu, kiukweli nashukuru sana kwa hilo ulifanya, tena sana kwa hili, kwa sababu toka umenipa ule ushauri mpaka sasa hivi tuna amani ndani ya nyumba. Mambo yale ya kuota ndoto, mara sijui kutokewa, mara hivi, yaani zile hekaheka sizioni tena. Kwa hiyo najivunia kupitia wewe. Alafu pia niseme asante, maana bila wewe sijui ingekuwaje.
Usijali mume wangu, kukushauri ni haki yangu, na pia ukizingatia nyuma ya mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke jasiri. Kwa hiyo ondoa hofu kuhusu hilo, na ukizingatia nakupenda sana mume wangu, yaani nakupenda kuliko ambavyo unanipenda.
Hapo ngoja niseme hivi, mimi nitakuwa nakupenda zaidi, na ndio maana nilichagua sehemu sahihi.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mke wangu.
Aya, sijui tulale, sijui tuamke, sijui.
Njoo tulale mama. Njoo basi.
Unajua bwana, katika maisha asikudanganye mtu.
Eh. Mm.
Yaani ni bora yaani ufanye
Habari
Eh.
ndugu zangu, naona nyewe popote mnatembea ni story tu.
Eh. Ah.
sana.
Habari zenu?
Salama mchungaji.
Safi.
Ise naona mko kwenye ubora wenu.
Kama kawaida.
Kama kawaida na uzuri nao unachangia.
Maana nyie kijijini hapa mkikosekana nyie watu wanaongea ni kama kuna msiba yani.
Ah, sana lazima waongee. Unajua sisi bwana ni wacheshi.
Okay, nije kwenye mada, nina ujumbe wenu
Kutoka wapi?
mbinguni.
Ah, kwa umetoka mbinguni umekufuata wewe utulete sisi, ndio?
Unajua sisi ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tuna mawasiliano baina ya mbingu na dunia. Sisi ndo tunafanya connection ambayo inawafanya nyinyi muishi kwenye ulimwengu wa kiroho. Sawa? Lakini pia nikiwatazama nyinyi wawili, mlikuwa mnafaa kufanya kazi madhabahuni pa Mungu, kutumika shambani mwa Bwana, lakini leo hii mnatumika kwenye misiba, mnafaa tunavyozikana, yani mmependa tunavyozikana, sio?
Na wewe ambao tulikuwa ukijui sisi ni mabingwa sana kulia misibani.
We.
Tunalia sana.
Ana.
Hata kwenye swala la rambirambi nilimwachia ndugu yangu huko.
Mimi nakusanya lambilambi siri hata 100.
Simaanishi hilo. Namaanisha kesho na wewe mwenyewe watakuzika. Je, ukizikwa roho yako inaenda wapi? Utaenda peponi wakati hujatengeneza huko?
Mimi nikwambie ndugu yangu hapo kitu sijawahi kukwambia. Kuna mchungaji kama unakumbuka sisi alishawahi kutuombea. Umeona yule sasa mchungaji na mtoto wake anaitwa Matayo, mimi kanikaba nakwambia mpaka sasa hivi unavyoniona hapa na love bite ya kucha yake na kaondoka na simu yangu.
Ndio.
Nitaokokaje mimi na Matayo kanikaba? Na
We bora we Matayo. Mimi mnaona yule anaitwa Yohana. Kaandikwa hadi kwenye Bible, si Biblia, si ndio eh?
kwenye Bible ya Biblia ile Agano Jipya.
Kanikaba yule mtoto. Si ndio? Na yule alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji.
Mbatizaji kuweka kubatiza na roba.
Kanibatiza na kabali. Umeelewa?
Okay, naona mtanielewa. Fumba macho niombe kwa ajili ya hili swala ili Mungu awape mioyo iliyopondeka na muelewe nini namaanisha.
We.
Aku kwanza mara kwanza alituambia tumeinama.
Sasa hivi tena unarudi unaambia tufumbe macho. Unataka kufanya nini? Unataka kutudidi?
Kutudidi tunaijua hiyo.
Unataka kutudidi? Yani hapa wewe pita huku na sisi tupite huku.
Nijipite kuku.
Sasa kama Bwana aishivyo, nawaambia ili neno na lisiende bure. Mungu akutane na nyinyi huko mnakokwenda. Lazima Mungu afanye kitu kwenu. Natambueni Bwana anawapenda, hakuwapa pumzi kwa ajili ya kufanya mambo ya kidunia machafu. Mungu anawahitaji mfanye kazi yake. Nimemaliza.
Hi mwenzi kwanza mzee nikajua nimekutana na Fally Ipupa.
Kwenda mwana kwenda.
Mzee nikajua Fally Ipupa yule.
Bo.
Alivyovaa vaa mzee nikajua yule mtu wa humu tu.
Kwa sababu gani ujue?
Humu tu.
Mungu akikuhitaji anakuchukua haraka haraka.
Ashukua haraka haraka.
Alafu yeye asijifanya anamjua Mungu kwa sababu kavaa suti. Fire! Shindwa na wewe.
Shindwa kajile atoke sasa tumtaki.
Toka. Ndio. Kwani nafikiri sisi hatujui kukemea?
Mungu gani huyu naye mtumishi gani anajichubua?
Hapo sasa.
Tuondoke zetu sisi.
Wapi tunaenda?
Kule kule.
Wapi? Mimi kanichanganya yule.
Tuanze. Yule anaongea maneno mengi ambayo haeleweki. Mimi mzee mara kwanza nikajua yeye nimekutana na superstar Fally Ipupa, maana ile suti alivyopiga piga kama wale watu wa Kongo wale.
Kanivuruga. Oya bro, sikiliza. Sio wenyewe Mungu tunamjua.
Alafu Mungu huyo huyo. Hao watumishi mnaosema nyinyi ndo anatukaba wao. Sisi tumekabwa na Matayo, wewe umekabwa na nani?
Yohana.
Na Yohana. Si wapo kwenye Biblia hao?
Tena Yohana mwenyewe mbatizaji. Tuondoke.
Tuondoke.
Tena ninakwambia kanikaba mpaka nimetoa haja kubwa.
Twende bwana, bora ungejua haja ndogo kuliko haja kubwa. Huku.
Wapi?
Huku.
Ah, huku.
Wapi?
Tunyoshe.
Hapo.
Leo twende ubanda wapi juu? Kwa Lusi.
Sio kwa siri, ubanda wa siri ndo mzuri.
Silima, ndio.
Siri mangalia sana ubanda.
Ndio, pale ndo pazuri pale.
Twende.
Na kuna chula.
Na mangalia pana si yupo kule kule.
Endagi.
Aendagi?
Yule shehe yule.
Hapo.
Kabisa.
Shoga yangu, tangia nilivyokuhadisia kuhusu matatizo yangu mimi na mume wangu, sijakuona tena nyumbani kwangu. Au ndo nilikufukuza?
Hapana, lakini umeamua, umefanya maamuzi mazuri kumpeleka mumeo kwa padri. Laiti kama ungempeleka kwa mganga, hata mimi pia nisingekushauri.
Tena nimefanya la maana si kidogo. Yaani la maana haswa. Maana huyo mwanamke huyo kila nikilala lazima nimuote. Mama ananikimbiza hivi. Unajua kukimbizwa hiyo? Hey, sasa hiyo yote 9 10 akamtishia mume wangu maisha kumuua. Na sio hivyo tu. Yaani hapa kijijini baadhi ya watu washaanza kupotea. Kwa hiyo nisingeenda kwa pasta, kwa mchungaji. Ai, mimi kitambo tu nishakufa mbona?
Usijali shoga yangu, Mungu yupo atakusaidia, lakini usiwe unaamini waganga. Yangu ni hayo tu, ukiyazingatia hayo itakuwa sahihi katika maisha.
Sawa, ehe. Kuna kazi gani hapa nikusaidia haraka haraka niende nyumbani kwangu?
Mwaya hapana, maana nimeshafua, nimeosha vyombo, kazi zote shoga yangu hapa nishamaliza.
Haya, kama una cha kukusaidia basi acha mimi niende zangu nyumbani.
Haya sawa, bye.
Haya, bye.
Haya poa.
Jumamosi ijayo kwako tunakuja kusali.
Haya.
Kama msalaba umeugawa. Shauri yako. Haya, baadaye mami.
Haya poa.
Mdogo wangu Sara, hivi sehemu zote hujaziona za kukaa mpaka hapo mbanane?
Ai dada, jamani mimi si nimekaa karibu na ndugu yangu hapa.
Hebu jamani sikilizeni. Mimi ndio mwenye hichi kikao. Nimewaita kwa ajili ya kuzungumza hali halisi ya hapa kijijini kwetu. Hasa wewe bwana mdogo.
Naam.
Unaenda huko unafanya shughuli zako na nini, lakini yanayojiri hapa kijijini kwetu, kijiji kimeharibika kabisa. Kuna mambo majini hayaeleweki, uchawi haueleweki, yaani kuna kila kadhi imekuja. Sasa nimeona nisiache hili jambo lipite hivi hivi.
Bora nikuite nikuelekeze huko unakokaa, ujue kuna mambo hapa yamejiri. Kuna mambo makubwa ya shughuli unazofanya, lakini pia kuna mambo ya mahusiano. Sije ukakaa huko unaanza kuwaahidi watu nitawaoa alafu waoe, au unakuwa na mahusiano moja mbili tatu. Hiyo kiukweli si tabia njema. Na kule unapoishi lazima ujue mkubwa nani, umpe heshima yake ya ukubwa, mdogo nani, umpe heshima yake ya udogo, mwenye cheo, mfanya biashara, na kila mmoja anapaswa aheshimiwe kulingana na hadhi yake jinsi ilivyo. Lakini haswa haswa katika mahusiano, tafadhali sana usije ukawa unatumia fursa ya kuanza kuwadaadaa watoto wa watu, wasichana wa watu, yatakukuta kama ambao baadhi ya watu hapa kijijini yamewakuta. Kwa hiyo nimeona hili jambo nisiliache hivi, nikuite tuzungumze na uwe nao makini nalo, haswa katika tabia. Na utakaa hapa na mama yako baadaye atakuelekeza kwa kina zaidi, sababu mimi kama unavyojua muda wangu unakuwaga hautoshi, lakini huo muda mchache ninaopata, basi lazima tukae kama familia tuzungumze, au sio mke wangu?
Kweli kabisa mume wangu. Na wewe Sara, umemsikia nadhani maongezi ya shemeji yako hapa. Maana wewe ndo utulii kabisa we mtoto. Kuwa makini, dunia imeharibika.
Sio dunia imeharibika mke wangu, walimwengu ndio wanaharibu dunia. Dunia iko vile vile, na dunia kama walimwengu tutaitumia vizuri ni sehemu salama kabisa ya kuishi kama Mungu alivyotuachia. Lakini sasa walimwengu wanaofanya mambo ya ajabu ajabu ndio wanasababisha ionekane kama dunia imeharibika.